Hedaru 2020, Tumaini Litokalo Juu. Nichukue fursa hii kuwasalimuni nyote, na ninaamini katika vituo vyenu mmekaa vizuri kabisa ili tuweze kushiriki pamoja katika somo makini la leo. Bwana awabariki sana. Asanteni sana kule katika mtaa wa Kirumba Mwanza, mmekuwa na vituo vingi mpaka visiwa vya katikati ya ziwa Victoria. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko kote watu wa Mungu wametulia, wanatufuatilia hivi na Bwana asifiwe sana. Asante Mchungaji Rotonja, Brother Joel, kiongozi wa mawasiliano wa kanisa husika kwa kazi nzuri. Leo tunaamini watu wengi watakuwa pamoja nasi wakifuatilia masomo mbalimbali hususan katika kipindi hiki cha Kaya na Familia. Jisikie vizuri kushiriki pamoja nasi. Msalimie jirani yako hata kwa kumwangalia tu inatosha. Kule vituoni salimianeni basi, maana hutapata hiyo bahati. Asante. Leo ninakuja na somo maalum linalohusiana na semina kabla ya ndoa. Wazungu wanaita premarital seminar. Upo mbaraka mkubwa, upo mbaraka mkubwa kwa zile ndoa ambazo zimepitia zoezi hili makini la mashauri ya kinifu kabla hawajafunga ndoa yao. Ndiyo, imezungumzwa na inaaminika wazi kwamba watu wengi huchukua muda wao mrefu mwingi kwa matayarisho ya siku ya ndoa badala ya matayarisho ya maisha, maana kuna maisha baada ya siku ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapopitia katika semina hizi itakutia moyo sana unapochukua muda wa kutosha kufikiria nini la kufanya baada ya siku ya harusi. Utafiti umeonyesha wazi kwamba asilimia 40, nifuatie vizuri, asilimia 40 ya ndoa mpya hushindwa kufika mwisho. Nisikilize vizuri. Alafu asilimia 60 ya ndoa ya pili, nitakupa maelezo mafupi, ya ndoa ya pili nazo pia hazifiki mwisho, lakini asilimia 73 ya ndoa za utatu zinashindwa kufika mwisho. Nisikilize, nikisema ukwanza, upili na utatu maana yake nini? Nikisema ndoa za ukwanza ni zile ambazo fresh wanaingia kwenye ndoa, hawa asilimia 40 hupata shida. Lakini asilimia 60 za watu walioana tena ambazo huingia katika shida. Lakini kuna asilimia 73 ya ndoa ambazo zimeenda kuungana mara ya tatu. Yani alioa mara ya kwanza ikashindikana, ya pili ikashindikana, ya tatu, hawa asilimia 73 hupata shida. Wazo linakuja, kwa nini mchungaji umeleta asilimia hizi na utafiti ulioonyesha hivyo? Inaonyesha hivyo namna ambavyo hakuna aliye mzoefu wa masuala ya ndoa. Kaa chini, jifikirie, tafuta maelekezo ya kinifu yatakayokusaidia kubadilisha mtazamo wako wa mwanzoni, mtazamo wako wa awali, ili uweze kuchukua nafasi nzuri katika ndoa yako. Ndiyo, kuna changamoto chache ambazo tutaziangalia dakika chache zijazo ambazo zinahusiana na swala hili la mashauri kabla ya ndoa. Jambo la kwanza ni wakati gani mwafaka tuketi na maharusi wetu tuwaambie masuala ya ndoa. Je, semina hizi ziwe na urefu kiasi gani? Je, wiki moja au saa moja itatosha? Nini kizungumzwe basi kwenye hii semina kabla ya ndoa ili mambo yaweze kwenda vizuri? Nyenzo za waelimishaji na kisha kuwasaidia hawa wanandoa kutambua tofauti zao. Jioni ya leo naomba nikualike, nitakuwa na mazungumzo machache na maharusi wangu hawa wa tarehe 20 ya mwezi wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu wapungieni mikono maharusi wangu wa tarehe 20 mwezi wa 10. Bwana harusi anajulikana kwa jina la Mbonea Tuzo Mbonea. Bwana Mbonea Tuzo Mbonea, naomba usalimie mkutano uliopo hapa na kule vituoni. Leo watapata maelekezo kupitia kwako. Alafu bibi harusi nimemuuliza shela rangi gani atavaa, ameniambia ni siri yangu. Bibi harusi wetu ni sio mwingine ni binti Recho Yohana, Yohana Zihirwani.
Tuzihirwa au Zihirwani, vyovyote vile. Kwa hivyo hawa maharusi wetu wapo hapa kwa ajili ya kushiriki. Nimekuwa nao leo kutwa nzima, in fact wameiva. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameiva vizuri, nami nawafurahia, maana watakuwa na ndoa njema. Wangapi wanawaombea kuwa na ndoa yao nzuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuwa na maswali machache kwao, alafu mtawasikia wakijibu na kutoa maelekezo. Maswali haya ni machache, yatakuwa yameingia katika maeneo tu matano. Maeneo matano kulingana na muda wetu. Eneo la kwanza linahusiana na mahusiano, eneo la pili mambo yao binafsi, eneo la tatu maisha yao ya kiroho, eneo la nne ni masuala ya uchumi na fedha, na eneo la mwisho ni kuhusiana na maisha yao ya ndoa. Je, wanatazamia kuwa na watoto au la? Tutawasikia hapa. Mbonea, hebu niambie rafiki yangu, kwa nini unatamani kuoa na kwa nini usikae bila kuoa?
Natamani kuoa ili kuwa na furaha katika maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kwa hiyo unatazamia kuwa na furaha, eh? Ndio, endelea.
Na pia natazamia kuwa na furaha katika jamii nikiwa na ndoa.
Ndio.
Na lingine ni kufanya na mimi nionekane kama
Heshima pale mtaani. Safi sana, na yeye aonekane mtu katika binadamu waliopo duniani. Asante sana Mbonea kwa maelezo hayo machache. Aha, nije kwako Recho. Recho, kwa nini unatamani kuolewa?
Ninatamani pasta kuolewa kwa sababu kwanza ni heshima kwa jamii inayonizunguka, lakini pia ni heshima kwa wazazi, lakini si hayo tu, pia kujipatia mwenzangu wa kunilinda.
Sawa.
Ninaposema kunipatia ulinzi, ndio, ndio,
Ulinzi. Bouncer, huyu jamaa bouncer wa nyumba. Ah, safi sana. Sio bouncer tu, lakini pia ukiwa peke yako watu wanakusumbua sumbua, lakini wakishajua ni mke wa fulani kunakuwa na usalama.
ndio.
Ah, asante sana. Habari gani wazo la mpango wa Mungu? Mlilionaje? Ni mpango wa Mungu kweli ninyi muoane au mnadhani tu ni njia tu za mkato ambazo watu wanazipita?
Kwa Mungu ndio muhimili mkubwa wa kutegemea, maana Mungu ndiye msaidizi katika maisha yetu.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nategemea kwamba Mungu kwa vile yuko pamoja nasi na yeye ndiye amesababisha tumefikia hatua hii.
Imesemwa wazi Mbonea ya kwamba mtu wengine wanatamani kuoa kwa sababu ya kujilinda na majaribu. Wewe unaweza ukasemaje juu ya hilo? Maana uko kwenye mpito sasa, uko kutokea kwenye vijana wa kawaida, sasa tunakutazamia uwe na nyumba yako. Hilo unaweza ukasemaje kwa vijana wenzio kwamba yawezekana ikawa ni moja ya sababu?
Mimi hiyo naweza nikakataa. Kwa sababu gani? Watu wengi husingizia kwamba tunaweza tukaingia katika majaribu, lakini hata kama uko ndani ya ndoa unaweza ukaingia katika majaribu. Kwa hiyo kuoa ni jambo la kuamua na kumkabidhi Kristo awe ndani ya moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapaswa uwe mshindi mapema ili ukaweze kuwa mshindi katika ndoa yako. Ndio maana natamani sana hii ndoa walau mashuhuda watakuwepo siku ya harusi yenu. Wengine tutakuwa tumeshatawanyika. Laiti ingekuwa kwenye tarehe hizi hizi hapa tungelishuhudia wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo tunawatakia baraka za Bwana. Swali jingine ambalo natamani kulifahamu kutoka kwenu. Je, mnafikiri mahusiano yenu yatakuwaje baada ya ndoa yenu? Yatakuwa ni bora zaidi au yatakuwa na upungufu? Mnatazamia mahusiano yenu yaweje? Nije kwako Recho.
Mahusiano yetu tunatazamia yawe mazuri, tukishirikiana kwa kila jambo, lakini pia kushirikishana kwa kila jambo.
Yawe mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu binti ana ukomavu. Huyu binti ana ukomavu. Yaani anaongea halafu sijui nani atakuwa msemaji wa hii familia. Ninyi mtajua baada ya mazungumzo yetu hapo baadaye. Okay? Sasa Mbonea, unamuunga mkono bibi harusi wetu Recho kwamba mahusiano yenu yanaweza kuwa bora zaidi?
Kweli namuunga mkono kwamba Mungu akiwa pamoja nasi na sisi tukiamua tutafanya mambo mazuri na mazuri zaidi katika familia yetu.
Imesemwa mahali fulani kwamba ndoa ni kuvumiliana. Ninyi mwaweza kuelewaje juu ya jambo hilo? Ni kweli mtavumiliana Au kila mmoja akifika mahali atasema mimi nimeshashindwana? Hivi kushindwana ni Kiswahili? Yaani nimeshashindwa kuendelea na barabara. Nyinyi mnasemaje? Nani sio ataanza kusema? Nani? Recho au Mbonea? Recho, asante.
Anza Pastor.
Asante.
Tunaweza tukashirikishana pale tutakapomtanguliza Mungu. Tutaona kwamba mambo yote yanaenda sawa, lakini pale tu ambapo hatutamtanguliza Mungu, kila mmoja atajiona kwamba yupo juu, na tunapaswa na washauri hata vijana wenzangu ambao wanatarajia
Wale watakao waliokuwa, maana sasa hivi unakwenda kwengine.
na washauri ya kwamba tunapaswa kumtanguliza Mungu kwa kila jambo na kuchukuliana, kusameheana, kwa sababu ubinadamu upo. Kila mtu huwa anakosea, lakini tunapomtanguliza Mungu hakika atatushindia.
Asante sana. Mbonea, kuna jambo la nyongeza? Maana Recho akitangulia tu point zinaisha.
Ni kweli kwamba mambo ya kukosana katika familia yapo, na kila binadamu ana mapungufu yake, na kila mmoja akikusudia kumvumilia, kuwa mvumilivu kwa mwenzake, basi mtaendeleza ndoa.
Ndio.
Lakini kama mtakuwa mnashindwa kuvumiliana, basi migogoro haita kutokea, lazima itatokea. Kwa hiyo lazima zile changamoto zinapokukuta ujikamilishe, uwe mkamilisho na mzuri.
Swala tu. Sawa. Nikushukuru sana Mbonea, asante sana Mbonea na Recho. Nihame kwenye hatua ya kwanza niende kwenye hatua ya pili kwa masuala ya tabia binafsi. Je, mahusiano yenu na wazazi, mahusiano yenu katika jamii, mahusiano yenu kazini, mahusiano yenu kwenye biashara, mnayasemaje kwa sasa? Ni mazuri au yana hitilafu au inakuwaje? Kuwa mkweli tu hapa na Mungu atatusaidia.
Kwa upande wa familia, jamii pamoja na biashara zetu tunazozunguka nazo au katika kanisa, tuseme kwamba tuna ushirikiano mzuri na tunamshukuru Mungu maana tuna ushirikiano na kila mmoja.
Au kanisani. Yeah.
Hata atakapoiona ndoa yetu nadhani atafurahia.
Amen, amen. Jamani, Recho unaimba kwaya au huimbi kwaya ile ya vijana?
Ndiyo, mimi ni mwimbaji wa kwaya ya Antiochia SDA Church kule Saweni, na nina furaha sana ninapokuwa katika kwaya ile kwa sababu imenisaidia. Nimeanza kuimba kwaya tangia nikiwa darasa la 7, nikiwa na umri wa miaka 13 mpaka sasa ni mwimbaji. Namshukuru Mungu sana kwa sababu wanakwaya wale wamenilea kama mtoto wao. Ninamshukuru Mungu. Lakini pia katika jamii inayonizunguka ni watu ambao tunapendana, tunaheshimiana, lakini pia na kujaliana, si kimwili tu lakini pia hata kiroho zaidi.
Asante sana. Jamani, nimewafurahia bure Recho na Mbonea, asanteni sana. Hebu tuhamie nyumbani. Mnatazamia nyumba yenu mtakuwa mnashirikianaje kazi? Mtagawanaje kazi? Huyu anapika ugali, huyu anapika mboga, huyu anakata kitunguu. Au mmepangaje juu ya hilo kushirikiana kwa kazi?
Nianze Pastor.
Haya, nimekubali Recho, nimekubali.
Kwa upande wa kazi tutakuwa tukishirikiana na kusaidiana kwa kila jambo, lakini si kusaidiana tu, ni kusikilizana pia na kushirikishana kwa kila jambo.
Mnashirikiana? Kupatana kwamba fanya hiki mimi nafanya hiki.
Ndiyo kupatana kwamba fanya hili na mimi nifanye hili, mwisho tunatokea. Lakini endapo hatutakuwa na upendo, hapa sasa ninaongea hata kwa vijana wanaotusikiliza, tusipokuwa na upendo, tusiposhirikishana kwa kila jambo, inaweza ikatokea tatizo, kwa sababu tunaweza tukawa sawa tuna upendo, lakini pasipokuwa na kushirikishana, hiyo pasta inaweza ikawa ni tatizo, kwa sababu labda mwenzangu kuna jambo analifahamu lakini mimi silifahamu. Kwa hiyo tunapaswa kushirikishana kwa kila jambo.
Kwa kila jambo na kupatana, ili lifanyike hivi lifanyike vile.
Ndiyo.
Najua Mbonea ni mtaalamu wa kusonga ugali wa kwasha. Naitafuta kwasha kwenye kwashako. Kwasha. Ikishafika zamu yako rafiki yangu, mambo yataendaje?
Mimi nategemea kumsaidia kwa sababu huyu ni mtu ambaye nakwenda kuishi naye, lazima nimsaidie kwa kila jambo, si upande tu wa kupika, hata upande wa kufua pia.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nimsaidie kwa kila jambo.
Hiyo nimeifurahia sana Mbonea. Yaani ningekuwa karibu ningefuatilia siku ya zamu yako ya kufua, lakini niko mbali.
Sio, lakini hiyo tu imeonyesha tu kwamba kuna kusudio zuri. Niende kwa masuala ya kiroho, muda wetu sio rafiki sana. Niende kwa masuala ya kiroho. Naomba nisikie kutoka kwenu. Mnafikiri kwamba masuala ya kiroho yamechangia kiasi gani kwa maisha yenu kufikia mahali mlipofikia?
Pastor, kwa kweli kwa masuala ya kiroho hapa ndipo mhimili wenyewe.
Kwenye muhimili wenyewe.
Ndio mhimili wenyewe ulipo.
Jamani, hebu pungeni mkono kwa jibu la Recho. Yaani anaeleza chenyewe. Yaani kwenye masuala ya kiroho ndio muhimili wa kila kitu.
Ndio mhimili wa kila kitu, kwa sababu kauli mbiu yetu iliyopita ilikuwa inasema Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza. Sawa.
Kwa hiyo ipo na inaendelea na itaendelea.
Haijapita bado ipo Recho, bado ipo.
Tunapomtanguliza Mungu, hakika mambo yote yanaweza kuwa sawa, lakini pale tu tutakapoamua kumfanya yeye kuwa wa kwanza.
Ndio. Mbonea, umesikia hiyo kitu hiyo? Bwana, una mashine hapo nyumbani kwako. Hey. Haya, hebu twende kwako, unasemaje bwana? Hii hali ya kiroho imekusaidiaje?
Ni kweli katika mambo ya kiroho, yani kama alivyotangulia kusema kwamba ndio muhimili, ni kweli ndio nguzo katika familia na hata katika maisha yetu ndio nguzo tena katika maisha yetu. Maana kwa kweli kwa jinsi tulivyofunzwa tukiwa wadogo na mpaka sasa hivi, mafunzo yale yametufundisha na kutuasa na kufikia hatua iliyo sahihi. Vijana wengi hutumia njia za mkato kwenda kufunga ndoa zao wenyewe, lakini kwa jinsi tulivyofundishwa na jinsi tunavyojua mambo ya kiroho, basi sisi tunakwenda kudhihirisha mbele ya watu kwamba sisi tunakwenda kuwa mwili mmoja.
Okay. Amen. Hiyo imenitia moyo sana Mbonea na Recho, asanteni sana. Kwa kweli mmeshanijibia na swali linalofuata lilikuwa inauliza, je, unafikiri imani na shughuli za kiroho ni muhimu kiasi gani? Mmeshasema ni muhimu kuliko maelezo, na kwamba Mungu awe wa kwanza na mengine yafuate baadaye. Naamini nyumba yenu itakuwa nzuri kama mkijisalimisha mikononi mwa Mungu, na Mungu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja na ninyi. Niende katika masuala ya kiuchumi. Masuala ya kiuchumi. Aha. Swali langu rahisi litaanza kwa Mbonea sasa. Recho tulia tu, Mbonea anze nalo hili. Mbonea, ni nani atakuwa anahusika sana na gharama za kushughulikia maisha yenu baada ya kuwa mmeoana?
Gharama za maisha yetu ni sisi wenyewe, kwa kufanya kazi sisi wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwenye sentensi ni sisi wenyewe, yani watakuwa na ushirikiano, hakuna mtu atakayekuwa anamwachia mwingine majukumu. Asante sana Mbonea, hiyo imekaa vizuri na sina swali la ziada juu ya hilo. Nini mpango wenu wa siku zijazo wa kumiliki nyumba yenu wenyewe ili msiitwe madeshi deshi?
Ni siku chache baada ya ndoa yetu. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na familia yetu na ndoa yetu na nyumba yetu siku chache zijazo. Kwa hiyo ni mipango na mikakati, lakini tukimshirikisha Mungu katika kazi zetu.
Na Bwana hatawaacha. Recho, unataka kusemaje juu ya hilo?
Ndio kama mwenzangu alivyokwisha kusema ya kwamba baada tu ya ndoa tutakuwa tumekaa katika nyumba ya kupanga, lakini muda si mrefu tutakuwa tunaishi katika nyumba yetu wenyewe na wala si nyumba ya kupanga.
Wangapi watawaombea watu kwenye vituo na hapa na hapa Hedaru, vijana hao wakaweza kuwa watu wenye mafanikio. Bwana wabariki sana. Mwisho ninakwenda kwa maswali mawili ya mwisho. Je, Mungu akiwajalia, mnatamani siku moja kuwa na Mungu awajalieni kuwa na watoto?
Ni kweli tunatarajia kuwa na watoto, na ndio tegemeo letu na ombi letu kwa Mungu kwamba atupatie watoto aidha wachache kwa ajili ya kuwasaidia pia na kuweza kuwalea katika mambo ya kiroho pamoja na mambo ya kielimu.
Kaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani kuwa hebu niambie Recho, wewe au huna mpango wowote? Inawezekana mpango akawa nao Bwana Mbonea, wewe huna mpango wa Recho. Unaweza kusemaje juu ya hilo?
Mpango tunao wa kupata familia, kuwa na watoto, lakini pia pasta, tukumbuke tu ya kwamba kuwa na watoto hili si swala la kibinadamu. Ni swala ambalo aidha Mungu apende tuwe na familia, tuwe na watoto au tusiwe na watoto. Tunapata kisa kifupi cha mtumishi wa Mungu Hana ambaye alikuwa kwa muda alipata changamoto, hakuwa na watoto, lakini haikuwateteresha.
Alipata changamoto. Lakini hiyo haitayumbisha nyumba yenu.
Alisimama imara, alidumu kumwomba Mungu na siku moja Mungu alimsaidia, alifurahia sana na mume wake hakumnyanyasa. Wapo watu wengine ambao wanawanyanyasa wake zao kwa sababu tu hawajawapatia watoto. Jamani, ninawasihi, ninawaombeni sana, wajalini, wapendeni wake zenu hata kama hawana watoto. Ipo siku tu Mungu atafungua mibaraka na mtafurahia familia yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Rachel lazima nimkazie macho usoni ndipo afunge break. Vinginevyo anakwenda tu. Nikushukuru sana Rachel, nikushukuru sana Mbonea. Nimefurahishwa sana na wazo moja kwamba hawaondoki na hoja za watu wengine wanaosema kwamba Mungu alisema zaeni mkaongezeke muijaze nchi. Na kumbuka tu hilo agizo Mungu alimpatia Adamu, Mwanzo 1 mstari wa 28, lakini pia agizo hilo Mungu alimpatia Nuhu, Mwanzo 9 mstari wa kwanza. Lakini agizo tulilopewa sisi ni kuwajaza mezani. Fungu lipo Mwanzo 43 mstari wa 34 na Zaburi 128 mstari wa 3. Mezani kunahusiana na uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisema wajaze duniani, hata agizo la Mungu kwa Adamu hakuwa amepewa agizo yeye kujaza nchi isipokuwa yeye na vizazi vyake vyote. Hata sisi tumeendelea kumsaidia Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu wa vipindi hivi vya Tumaini Litokalo Juu, nipende kukupongeza sana kwa kuwasikiliza hawa marafiki. Mbonea, asante sana. Recho, asante sana. Watu wote dunia nzima leo wanawatakieni baraka za Bwana. Endeleeni kuwa na msimamo bora wa kiroho na Mungu hatawapungukia wala hatawaacha. Dumisheni mahusiano yenu kama mlivyosema hapa, na siku zijazo Bwana hatawapungukia. Asanteni sana kuwa pamoja nasi na Bwana awabariki sana.